Nipo pia na semaji wa hii timu ya mafundi, ngoja naye tukamsikie pia. Huyu ni afisa habari, msemaji pia, ndani yake vyote vinapatikana. Bwana, mambo vipi?
Aise, poa bwana, vipi bwana?
Safi kabisa.
Sawa sawa. Bwana, kwa majina naitwa Muhamed Hamis Nyinji.
Je, unaitwa nani?
Mimi ni afisa habari wa timu ya chama cha mafundi rangi na ujenzi Dodoma. Kwanza
Bwana, umeamua kuvalia suti mazoezi siku ya kwanza kabisa. Na suti fulani moja kali, tutegemee kuona hivi hivi mpaka mwisho wa mashindano au?
ndio mtegemee kuniona hivi mpaka mwisho wa mashindano. Na niseme kwanza nashukuru sana wadhamini wetu waliojitokeza kuanzisha hii michezo. Tumefurahi sana, tunamshukuru sana ndugu yetu Kaizali, tunamshukuru sana kwa kutukumbuka mafundi na madereva, tunashukuru sana. Ameonyesha ni jinsi gani anajali mafundi wake. Tunafurahi sana, tunashukuru sana na ubarikiwe sana kuwa na ubinadamu, maana hiyo ni ubinadamu mkubwa sana, kitu ambacho amekifanya kutukutanisha hizi taasisi mbili ambazo ni ngumu mapumziko kupata, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana kutukutanisha, kuendelea sisi tuweze kuendelea kuwa kutengeneza urafiki, undugu na kati yetu mafundi na madereva. Niseme kwamba mimi binafsi nimefurahi sana, nimefurahia sana.
Tuje kwenye eneo la hamasa Tamba, hii ndio sehemu yake. Hamasa inaendelea vipi? Umejipanga vipi kwenye hamasa? Utofauti gani wewe kama msemaji ama afisa habari ambao utakwenda kuutumia kwenye hii michuano? Tuone hamasa ni kubwa, watu wanajitokeza tarehe 20 pale John Merlin.
Mimi niseme tu kwamba hamasa ni kubwa na najitahidi sana kuhamasisha watu waelewe kwamba hii michezo sio kwamba tu ndo imeanza hivi ndo itaishia hapo hapo, hapana. Tunategemea kwamba tuende mbele, mbele zaidi baada ya huu uzinduzi ambao tunaufanya tarehe 20 uwanja wa Marine. Nategemea kuna baada ya hapo nataka tufanye mambo makubwa zaidi, sio tuishie tu hapa. Na nategemea chama chetu nani timu yetu nategemea iende mbali zaidi. Tukitoka hapa tukahamasishe na mafundi ambao wako nje ya jijini hapa mjini Dodoma mjini. Tufike mbali zaidi, tuende wilayani, tuende wapi tukahamasishe.
Asante sana.